Jina langu ni Farahani Asmani Zawae, natokea shule ya Mount Kombagulu Secondary School, nipo kidato cha tatu. Katika shule mimi ni kiranja mkuu. Leo tulienda kufanya study tour katika hifadhi ya Ruaha, na tulipofika kule tulibahatika kuona vivutio mbalimbali vya utalii kama vile maeneo ya kihistoria, wanyama, pia mito. Kupitia study tour tuliyoifanya siku ya leo, nimejifunza vitu mbalimbali kama vile mambo ya kuzingatia wakati mtalii unavyoenda kufanya tour. Pia nimejifunza changamoto mbalimbali zinazoikumba sekta ya utalii. Pia nimejifunza wanyama aina mbalimbali na pamoja na tabia zao. Shule yetu inapatikana Ruaha Mbuyuni, Kilolo, Iringa. Wanafunzi wengine wanatamani waje kujiunga na shule yetu kwa sababu shule yetu ina mazingira mazuri ya kujifunza. Pia katika shule yetu utoaji wa elimu ni mzuri ambao unakidhi vigezo. Pia katika shule yetu walimu wanajituma kwa bidii. Pia viwanja vya michezo vimeboreshwa na vipo vizuri kabisa. Pia tunafanya michezo yote pale shuleni. Kwa sasa nasoma, ndoto yangu ni kuja kuwa engineer.
Kwa majina naitwa Ramdi Ali Marangisa, natokea katika shule ya Mount Kombagulu, nasoma kidato cha pili. Mimi ni academic prefect. Kwa leo tulienda katika study tour katika hifadhi ya Ruaha na nimejifunza mambo mengi. Kwa mfano, aina za wanyama, aina za miti na hao wanyama pia tabia zao. Natamani wanafunzi wengine waje kujifunza katika shule yetu kwa sababu shule yetu ina utoaji mzuri wa elimu, ina viwanja vizuri vya michezo na pia walimu wetu wapo vizuri katika kujitolea kwenye kutufundisha. Mimi nasoma, natamani kuwa dokta.
Jina langu naitwa Mwalimu Betty Joseph Mirambo. Nafundisha somo la kilimo katika shule ya Mount Kombagulu Secondary. Lakini shule yetu inafundisha pia masomo ya biashara kama commerce na bookkeeping. Kwa hiyo tunamwandaa mtoto sambamba na kujifunza masomo ya kawaida, lakini pia tunamwandaa mtoto kuja kuwa mjasiriamali, mfanyabiashara na mkulima pia. Leo tulipeleka watoto wetu katika mbuga ya Ruaha kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo na kuona wanyama mbalimbali. Kwanza kabisa watoto wameenda kupanua uelewa wao kwa vitendo, kwa sababu vitu vingi wamekuwa wakijifunza kwa nadharia. Leo kama wanyama wameenda kuwaona live. Kwa hiyo hii kwao imewaongeza motisha na morali ya kuamini ya kwamba kumbe yale wanayojifunza kwenye vitabu pia kwenye mbuga zetu wanyama hao hao wapo. Naamini ya kwamba katika hususan somo la jiografia ambako wanajifunza mambo hayo ya utalii wataenda kufanya vizuri sana kwa sababu wamejifunza kwa vitendo. Na watoto wetu wamefurahi sana, lakini shule yetu pia ina mazingira mazuri sana ya kujifunzia watoto na viwanja vizuri vya michezo.
Kwa majina naitwa Charles Petro Corneli, ni mwalimu wa masomo ya fizikia na biolojia katika shule ya Mount Kombagulu Secondary School iliyopo Ruaha Mbuyuni, Kilolo, Iringa, mkabara kabisa na barabara itokayo Dar es Salaam kwenda Iringa. Kwenye masomo yetu ya darasani tunakuwa tukijifunza zaidi tabia za wanyama sana sana kwenye somo la biolojia. Hivyo basi imewapatia fursa watoto hao kwenda kuangalia live, kwa maana mubashara kuangalia tabia za wanyama hao ambao tunawasoma kinazaria, wameona na uhalisia wa maisha yao wanavyoishi, kama tabia za mamba na viboko kuishi kwenye maji namna gani, na pia tembo na wanyama tofauti tofauti. Kwa hivyo wamepata ile taswira halisi ya kile wanachojifunza darasani. Kutokana na dunia ya sasa tunakoenda ni dunia ya utandawazi, kwa maana inamtaka mwanafunzi ajikite zaidi kwenye masuala ya kujiajiri yeye. Hivyo basi kupitia hii study tour pia leo wamejifunza jinsi gani wanaweza kujipatia ajira nje ya masomo ya darasani, kwa maana kuna fursa nyingi sana sana kwenye masuala ya utalii, kwenye ukiachana na darasani pia kuna masuala ya vilimo kama pale shuleni na michepuo ya sayansi, ya biashara, lakini pia ya kilimo. Kwa hivyo mtoto baada ya kumaliza kidato cha nne anakuwa yuko free kuchagua aidha aende kwenye mchepuo aina gani akajikite nyumbani instead kusubiri ajira, anaweza akajiajiri mwenyewe kutokana na elimu ambayo anaipata shuleni hapo.